Basi wapendwa watazamaji, nawakaribisha tena katika mada ya siku ya leo ambayo mada yenyewe ningependa tuweze kujifunza juu ya maagano. Maagano kwa kawaida, jina langu ni Mwalimu Munyua ambaye ni mwalimu wa shule za msingi. Basi ningependa kuanza somo letu la siku ya leo kwa wimbo mfupi wa watoto ambao unasema: nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa 6, sasa ni saa 6, kwa heri mwalimu, kwa heri mwalimu, watoto kwa heri. Basi karibuni sana. Kuna salamu mbalimbali ama maagano mbalimbali ambayo huweza kutumiwa ili kuweza kuagana. Kuna mfano, kuna mtu anaweza kukuambia alamsiki. Alamsiki, jibu la alamsiki ni binuru. Mtu akikwambia usiku mwanana, nawe utamjibu usiku mwanana pia. Mwanana jibu lake ni ama maana yake ni katika unatakia mtu hali ya utulivu. Aya, mtu ataweza kukuambia tuonane kesho, na utamjibu majaliwa au inshallah. Mtu akikwambia kwa heri, nawe inafaa umwambie kwa heri ya kuonana, ama akikwambia kwa heri pia unaweza kusema ya kuonana. Mtu akwambie buriani, utamwambia buriani dawa. Na neno lenyewe buriani ni maagano ambayo ni maagano ya siku nyingi ama wakati mrefu ama wakati mwingine watu hawawezi kuonana tena. Sana sana kuna wakati inatumiwa kwenye mnapoenda kwenye mazishi na unaambia anaye mwenda zake buriani. Safiri salama, jibu lake safiri salama, jibu lake utamwambia baki salama. Mtu akikwambia usiku mwema, utamwambia usiku mwema pia. Mtu anaweza kukuambia siku njema, nawe mwambie siku njema pia. Na ninapotamatisha kipindi cha leo ambacho ni kifupi sana, ningependa kutoa ombi kuhamasisha wazazi kwamba waweze kutumia maneno haya kujibizana na wana wenu ili kuendeleza taaluma hii tukufu ya Kiswahili. Tutakapofanya hivyo, tutaona kwamba wanafunzi ama watoto wetu wamekipata Kiswahili kwa njia inayotakikana. Nakumbuka kwamba hii ni lugha yetu ya Kiafrika ambayo inafaa tuweze kuisifia, tuweze kuinua ili tuweze kuwa wataalamu wa taaluma hii. Kwa heri, kwa heri ya kuonana. Tuonane tena wakati mwingine. Asanteni.